Katika hadithi yenye kutisha kabisa, mpendwa mtazamaji, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawatoingia peponi kamwe. Wa kwanza kabisa alaqu walidayhi, yule ambaye hawatii mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Ama wa pili almar'atu almutarajjidatu almutashabbihatu birrijal, mwanamke ambaye anajifanya gangari, anajifanya mwanaume. Kwa hivyo yeye amejifananisha na wanaume katika muonekano wake, katika vazi lake, katika kuzungumza kwake, katika kujitandaza kama wanaume katika mitandao. Wadayuth, yule ambaye anakiri na kukubali aibu na uchafu kwa watoto wake, wake zake, watoto wake wa kike, huyu pia ameharamishwa. Mtume kasema la yadkhul jannata dayuth, hatoingia peponi dayuth ambaye anaridhia zinaa, anaridhia uchafu kwa wanawake wa familia. Kwa hivyo ikiwa ni katika watatu hawa ambao wametajwa, jiwahi leo kabla ya kesho, nenda kambusu mama yako, kamwombe samahani baba yako, kamtii mzazi wako. Lakini pia ewe mwanamke ambaye unajitangaza na kujitandaza na kujisambaza mtandaoni ukiwa umejifananiza na wanaume, umevaa suruali yenye kubana ukionesha mwili wako, jiwahi leo kabla ya kesho, kwa sababu wewe umeharamishwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ewe ambaye una mtindo wa couples katika mtandao, unatoka umeshikana mkono kwa mkono, wewe na mke wako katika sherehe za harusi, au mpo pale au mpo bichi, unamtandaza na kumsambaza na kumtangaza mke wako hadharani mitandaoni, wewe ni dayuth ambaye umetaja au umejiamulia kuwa dayuth wazi kabisa, na wewe umeharamishwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie sana, wahi leo kabla kesho. Kama una picha inayo yafute kabla hujafutwa katika listi ya pepo na ukaingizwa motoni. Zingatia sana, mkono kwa mkono hadi peponi.